Nataka uniambie mimi ni binafsi kama mtangazaji nimeona washambuliaji wengi wa kigeni katika hii ardhi ya nchi. Sijamuona William Fanbula, lakini niliambiwa ni Mliberia, alipita Simba, alikuwa bora. Piju Kongo Katalai sijaona, lakini nimehadithiwa. Lakini nimeona Meddie Kagere, Hamis Tambwe, Karibayo na Kavumbagu na watu wengine. Asante Emmanuel Okwi. Inaweza kukizi kusema hii ni ukurasa mpya wa washambuliaji bora kigeni ambao tupata kuwa nao katika ardhi ya Tanzania.
Mshambuliaji bora wa muda wote kwa kucheza Tanzania, hiyo iko kwenye debate. Hiyo ni debate. Mmoja wa yes, 100% yupo ndani yake, ndio maana ataingia kwenye debate. He's complete. Yani anaweza akafanya vitu vyote. Najaribu kutafuta weakness yake. Wow. Kila la heri kwangu. Pengine labda angefunga magoli zaidi haya aliyoyafunga kwa nafasi anazozipata, lakini sio rahisi kuitumia kila nafasi unayoipata. Sio rahisi kufunga goli, ni moja ya kazi ngumu katika mpira wa miguu. Mfuate kocha yoyote yule, atakwambia nini kazi ngumu ukiwa unatengeneza timu. Atakwambia kutengeneza magoli na kufunga magoli ndio kazi ngumu. Kazi zingine zote hizi of course zote ni ngumu, lakini zingine zina uafadhali kuliko ile. Na ndio maana washambuliaji ada zao ni kubwa, mishahara yao pia inakuwa ni mikubwa vile vile. Na hata ukienda kwenye matuzo utawakuta wafungaji tu, utasema wengine hawafanyi kazi uwanjani. Ni kwa sababu tu ni kazi ngumu sana kwa kufunga magoli. Kwa Mayele anawapa kitu kikubwa sana Yanga. Yaani anaweza akacheza mbele peke yake na akakupa na akafanya vitu vya hatari mno. Uwe hata unaweza ukawa kiungo ukasema ngoja tu ni utupe tu mpira. Yaani sio unamlenga, wewe ubutue tu mbele. Yaani Mayele ile kubutua ile, kwa sababu ni pasi mbaya, anaweza akaifanya kuwa pasi nzuri. Kwamba anaweza akaukimbiza ule mpira, akauania na beki, akaucontrol na bado akaenda kusababisha hatari ya kufunga goli. Na hiyo ni positive sana kwa timu yoyote. Maana yake anawapa option ya kusema kaeni nyuma, meza mashambulizi, zuieni, mkiupata tu wewe ubutue tu, mimi nitaukimbiza ule. Na ameshafanya hivyo zaidi ya mara moja, zaidi ya mara mbili, anafanya hivyo mara kibao tu. Iwe kwenye ligi, iwe kwenye mashindano ya kimataifa. Hilo goli lenyewe alomtengenezea Tuisila Kisinda dhidi ya TP Mazembe, mpira ulipigwa pembeni, kaukimbiza ka square. Goli alimtengenezea Musonda ni hivyo hivyo, kaukimbiza ka square. Alifunga goli dhidi ya
Bwana ni Kadumomo.
yes. Alifunga goli nafikiri dhidi ya Kagera. Ilipigwa, alichukua mpira kwenye zoni yao Yanga, aliwekewa tu na Juma Shabani, kaenda mwenyewe mpaka anafunga goli. Kwa muda mwingine anafunga magoli ambayo unasema hana haki ya kufunga goli la namna hiyo, lakini ndo anafunga. Nafikiri kwa Mayele sasa hivi ukiacha tu ule ubora wake, kati ya sifa ambazo mimi naamini mchezaji yoyote atakiwa, tunasema zile sifa za mchezaji bora, watu wanataja vitu vingi, lakini kwangu mimi kuna sifa ambayo huwa watu kama wanaepuka hivi hawaioni. Sifa ya mchezaji bora, upatikanaji wake. Ni mara chache sana kusikia Mayele ameumia, mara chache mno, na anagongwa kweli kweli, yaani watu kufika tu anafika kweli kweli. Mara chache sana umesikia Mayele yuko nje miezi miwili mitatu kwa sababu ya injury. Upatikanaji wake, yani ule tu unampa Nabi ile confidence ya kusema naenda uwanjani nikiwa na mwanajeshi ambaye guarantee atawafikirisha wapinzani. Kwa ukiwa wewe labda ni center back, ukiwa ni midfield wa Yanga, ukiwa ni supporting striker, kama wewe ni Kennedy, kama wewe ni Moloko, ni Tuisila, unajua nikiwa matatizoni tu mkoa ni upige kwa huku pembeni, unajua mwanaume ataukimbiza. Unajua kuna guarantee atafunga ama atawafikirisha tu. Kwani kiasi kwamba kwa uwezo wake, kasi, nguvu, footwork inawafikirisha hata ma center back ya timu pinzani. Okay, timu yetu inashambulia, tuame wote twende, space tunaiacha nyuma huyu mwamba. Kwa hiyo hata kama timu ilikuwa ina plan ishambulie kwa idadi kubwa ya wachezaji, itafanya wale wengine, hata kocha labda wa timu pinzani anasema mnyewe kwanza bakini kwanza, angalau kwanza, kwa sababu huyu tu dhidi ya wawili anawapa kimuemue, ndo mmoja. Kwa hiyo unatengeneza yale mashaka kwa walinzi wa timu pinzani, tunazuiaje?
Tuwa stop Yanga isitokee counter. Hivi unafikiri labda Marumo wa kufanya homework walifanya, and then unajua kabisa huyu mtu hatari kwenye counter attack na bado anakuadhibu kwenye counter attack. Na hiyo ndio tunasema quality. Kwamba ni unajua ni kama vile zamani watu walikuwa wanaona Arjen Robben anatokea upande wa kulia anatumia mguu wa kushoto. Unajua kabisa huu ni lazima aingie ndani. Kwa unajiandaa kabisa, unajua lazima aingie ndani, lakini bado anaingia hivyo hivyo ndani na anafunga goli. Na ile ni greatness. Yani huo ndio ubora, kwamba unajua exact nini anakifanya na bado anakifanya na anakuadhibu.
Umekuwa mufilisi, unanifilisi mazungumzo. Kadiri unavyoongea huo unamaliza kila kitu. Nataka ili la kwangu sasa, sio la hawajanituma watazamaji wetu. 2015 Mohamed Mbwana Samatta akiwa na TP Mazembe, fainali ya klabu bingwa dhidi ya USM Alger, ambaye striker mmoja wa Algeria Rais alikwenda ufalme za Kiarabu, si Bejaia alikuwepo wakati ule. Mbwana Samatta anakwenda kushinda na TP Mazembe yake, anakwenda kuwa mchezaji bora wa ndani wa bara la Afrika. Dennis Onyango golikipa wa Mamelodi Sundowns hapa karibuni, golikipa bora ukanda wetu, anakwenda kuwa mchezaji bora wa Afrika wa ligi ya ndani baada ya kuisaidia Mamelodi kuchukua ubingwa wa vilabu shirika mume washinda wa barani Afrika. Mimi nipo naamini kuna wakati naona kama Mayele anaweza akafika ile daraja akajaribu kushindana, japokuwa anatoka shirikisho. Tunaamini tuzo mara nyingi wanaangalia walioshinda chani, wanaangalia waliochukua klabu bingwa barani Afrika.
Yeah, yes, yeah. Yeah, kweli.
Kwenye numbers ana goli 6. Peter Shalulile kule klabu bingwa barani Afrika hana namba za kumtisha Mayele. Kwenye ligi Shalulile ana goli kama sikosei 16 au 10. Shalulile 16 ambako Mayele ana michezo miwili mkononi, anaweza kufanya kitu, ana taji tayari na anaweza akachukua ubingwa wa shirikisho, anaweza akachukua.
Sita.
Unaweza kumuona kama ni miongoni mwa wachezaji ambao kutoka ukanda wetu anaweza akajaribu kufanya alichokifanya Dennis Onyango na Mbwana Samatta. Kocha anacheka.
Nyota yake imeng'aa.
Na anajichongea, unaona anavyong'aa anajichongea.
Atajwa. Anatajwa. Nafikiri saizi Ghalibu na Hersi watakuwa wanakaa, tunafanyaje sasa?
Vilabu vikubwa vile vinamjua. Kisha
Itafanyaje? Kuna kipindi, yani kipindi kama hiki ndo watamani ungekuwa wakala wa Mayele.
kipindi cha mchele cha uche. Ofa ni nyingi kwanza kwa sababu tunavyosikia tayari Mamelodi wako tayari
Yaani kwa hii performance yake. Ndio nasema kwa hii performance yake watamani ungekuwa wakala wa Mayele saizi.
na utamani kuwa kiongozi wa Yanga sasa hizi.
Saizi ukiwa kiongozi wa Yanga pressure.
Wananchi utawaambia nini? Yaani wananchi utawaambia nini? Why us?
Wewe afanya kazi nzuri. Kuchukua tuzo hiyo sasa ni subjective. Unajua tuzo ni maoni ya watu kwa bahati mbaya sana. Yaani mi kitu ambacho kinaamuliwa kwa kura. Kwa sababu wewe unaweza ukamchagua wako, mimi nikachagua wangu. Si tunatofautiana bwana mitazamo bwana.
Kuna vigezo.
Hiyo ndo tatizo. Kwa sababu inabidi ipigwe kura pale bwana, huyu kapata kura nyingi. Si ndo tuzo huwa zinavyokuaga hivi. Wanatoka tu wale wateule ambao watateuliwa na kamati tu husika, kamati ya ufundi kama wanafanyaga UEFA technical committee yao inatoa bwana, hawa ndo tuliowaona. Kwa hiyo baada ya hapa sasa waandishi wa habari mtapiga kura. FIFA wanavyofanya 25% waandishi wa habari, 25% manahodha wa timu ya taifa, 25% makocha, 25% mashabiki. Sasa unaona balaa hilo? Kwa hiyo unaweza ukakuta yani kila mtu tu anachagua wake, ndio maana unaona kura za manahodha.
Kweli hapo
Unaweza ukashangaa bwana kamchagua Kante, Messi, sijui na nani. Unashangaa nahodha wa timu hii kamchagua Mbappe, nani nani. Ndio unaona inavyokuwa hivi. Kwa hiyo kitu kinachohusisha kura bwana ni bahati nasibu tu. Kati ya tuzo ambazo huwa hazina mtazamo, hazina maoni, hazina nini, mfungaji bora. Ya hizo hasa golikipa bora, unajua
golikipa bora siku hizo umetusaidia kidogo. So unataka clean sheet. Naona unapenda save sana na kusikia mara nyingi.
sio hata save. Yaani golikipa bora kati ya tuzo kwangu mimi ambazo ni ngumu, mojawapo hiyo ya golikipa. Kwa sababu tukisema clean sheet, unaweza ukaona kuna baadhi ya mechi golikipa katokea hivi, alafu pa umenyanyuliwa juu, ule mpira unaenda wavuni, ile katokea beki pa kautoa ule, ile clean sheet anapewa golikipa, lakini aliyouokoa katika mstari ni beki.
Anapewa golikipa.
Kwa clean sheet ni timu nzima. Tukisema save, hoja nyingine itakayoibuka, unaweza ukacheza na Barcelona ya Pep,
Ile
ndani ya dakika 90 Victor Valdes ameshambuliwa mara hizi mbili,
mechi yote imeisha.
Alafu golikipa labda Valencia akafanya saves kama 8 vile. Tutasema yule golikipa bora.
Lakini kafungwa 6.
Lakini Victor Valdes akwambia, sasa mimi sijashambuliwa. Sio kosa langu mimi sijashambuliwa.
Sio ni kosa la Valencia.
Au kosa wenzangu wanakaa sana na mpira. Utafanyaje sasa?
Kweli.
Na kuna hoja hiyo, utasema bwana tumchague bwana golikipa wa Ruvu bwana.
Tumwache Djigui Diarra.
Au kipindi kile Makaka amefanya saves kibao, saves nyingi. Lakini atakuja Manula Madiara atakwambia, asa mimi timu yangu haijaja, mnajuaje kama mimi nisingefanya saves kama zile? Ndio sijashambuliwa sasa. Kwa moja ya tuzo ngumu kwangu mimi naionaga ya golikipa. Yaani
Yenye rais ni mfungaji bora tu.
hiyo ndo tuzo rahisi kweli. Yaani hiyo sisumbui hata kichwa, tunaangalia pale nani kafunga magoli.
Hatuhangaiki. Akisema Baleke chukua Mayele ya goli 16. Full stop.
Nani kafunga magoli mengi? Huyo ndo mshambuliaji bora. Au mfungaji bora tunasema. Huyo ndo mfungaji bora yani. Yaani mfungaji bora ndo kafunga magoli mengi. Yaani hiyo hatuhitaji mbambamba, ni hipo tu ile. Ndio maana sasa hata pia kwenye assist huwa mimi huwa nakataa, huwa napendaga nafasi alizotengeneza. Kwa sababu assist haitegemei mimi, inategemea na yule.
Nempasia.
Mimi nimeitengeneza nafasi, alafu mwamba kabakie na wavu kapiga nje.
Kuigeuza kuwa goli.
Ndio sina assist hiyo. Lakini mimi nimefanya kazi yangu ya kutengeneza pasi nzuri sana. Kufunga ni yeye. Kwa mimi napendaga yule kiungo aliyetengeneza nafasi bora za kufunga. Vinginevyo apige yeye amalizie yeye, huyo atakuwa alien tena, sio binadamu.
Huyo kweli utakuwa sio malaika.
Kwa hiyo unaweza ukakuta labda huyu mbele yake ana Prince Dube, ana Mayele, ana Baleke, ana Moses. Bro, kutengeneza nafasi si zimo tu.
Ukiweka tu hata nusu nafasi anaitengeneza na kuwa goli.
Kuna mtu anacheza na mshambuliaji anahitaji nafasi 8 afunge, lakini kila mechi unakuta chance baada ya chance baada ya chance anatengeneza. Kwa hiyo napendaga sana kuangalia yule kiungo anayetengeneza nafasi nyingi zaidi, ndo nampima mimi kuliko assist. Kuna kipindi Mesut Ozil Arsenal alikuwa anamaliza assist 15, lakini kiuhalisia kama angekuwa na washambuliaji hodari, ndio maana alikuwa na assist nyingi Real Madrid, kwa sababu Benzema, Higuain, Cristiano.
Maana assist hata 40. No.
Kwa uone exact.
Wewe kafu ukae uone kinachotokea.
Kwa hiyo nafikiri kwa Fiston Kalala Mayele ili kuwa mchezaji bora kwa ligi hizi za ndani ni kwa sababu tu tuzo inaamuliwa kwa kupiga kura. Yeye hapo tu atakuwa tu bana Mwenyezi Mungu huwa nipigie kura sana mimi, kwa sababu watu tu wana maaba yao tu. Unakumbuka hata hizi kura zilizokuwa zinatoka mchezaji bora wa wiki, si ulikuwa unaona hata mitandaoni, jamani twendeni tupige sana kura, tupige kura, ama
Twendeni Na kwenye kura wananchi wana hivi kafu wanajua wananchi vizuri kweli?
exactly, ama goli bora.
Kwa twendeni twendeni.
Kuna magoli yametwaa tuzo ni kwa sababu tu ya kura, lakini ukiangalia ubora wake unasema my goodness, hili goli hili mbona ni zuri sana hili. Kumbe goli hilo labda kafunga mtu kutoka Petro de Luanda, Angola. Angola hawana hata habari ya mambo ya kupiga kura.
Kwa sababu ukanda mwingine labda kwa Waarabu wako smart, wao ni brand hiyo, ni biashara.
Can you see? Ndio hivyo. Kwa hiyo unaona kitu kinachoamuliwa kwa kura, unaweza ukaenda kukipata mshindi ambaye kiukweli wewe mwenyewe tu kwa macho yako unaangalia unasema ana hapana, lakini ndio tayari mpigwa kura na walishasema muundo ni kura.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni nani? Tupa kule. Lokoma TV, hatuna mbambamba.